Nataka kufungua entertainment zone. Watu wote wenye wako na talent, ni kuimba, comedy, kudance, anything. Naweza fungua shule kama hiyo for comedy. Yaani kwa watu wenye wako na talent, tunapenda sana talent. Yeah. So that's what I can give back to the community.
Hello, hello guys, welcome back into my channel. Hope you're fine or you're watching this video from. It's your boy VMJ ndani ya Van TV Media. Guys, if you're new here, please do consider subscribing to my channel and turn on the notification bell so that in case I do upload any new video, you'll be the first one to view. For now, we have a content creator. Her channel called Finny Hub Entertainment. I don't know whether it's true or what. Let him tell you the name of the channel and what made him to decide to open a YouTube channel and how is she experiencing in this content creation world. So my friend, ningependa uambie watazamaji wetu kwa majina zako kamili na wewe unafanya nini kuhusu content creation, kuhusu umejiingiza kwa huu uwanja ama umejiingiza kwenye dunia ya content creation, uelezee ni kiini haswa nini yenye imekufanya ukaingia kwa content creation na una experience nini, matatizo gani yenye yako yenye ume experience, so unaweza watambulisha.
Mi kwa majina naitwa Finny Noah, hiyo ndo majina yangu kamili. Na unaweza nipata pale YouTube kama Finny Hub Entertainment. Yes. So mimi kuanza YouTube channel ilikuwa ni niko na passion. I have a passion for entertainment. Mi ni mtu mwenye napenda sanaa sana. Yeah. So story na like unajua I'm a funny person. So vitu za hizi vichekesho or interviews, that's what I do. I really love interacting with people, kujua watu more nini, sharing their stories. Yeah, vitu kama hizo.
Kando na passion, ni nini haswa ama ni content creator mgani mwenye alifika mahali pia akakufanya nawe ukasema acha niige kujiingiza kwa content creation?
Ni watu wengi sana, kuna The Pluto, napendanga show zake, so vitu kama hizo mi naweza fanya. Yeah, The Pluto, Vincent Mboya, watu kama hao. Wako wengi, siwezi wataja wote, lakini those are the few guys wenye nasema wananipatia motisha na kenye nafanya.
Kando na content creation, kuna kazi yote yenye unajishughulisha nayo? Kwa sababu unajua content creation pia nayo inafika mahali inahitaji mambo na mohela.
Okay, mimi kwa sahii I'm a graduate, nimemaliza tu shule juzi. So mi what I do, nachorea watu house plans, design, what I do, nafanya designs. Mtu akitaka nimchoree nyumba, I draw. Yeah. Hiyo ndo kazi mi hufanya part time.
Na tuseme huu ndio mwenye unaweza kuwa umejiingiza kwa content creation, umejifunza nini haswa?
Patience kwanza. Juu kupata subscribers ni kitu ingine noma sana. Ina take time. So nimejifunza kuwa patient. Yeah, nimejifunza kuwa patient na kama unapenda kitu, you'll really give it your time. Yeah.
Alafu tuseme na ni matarajio gani kwako kujiingiza kwenye hii content creation?
Mi najiona mbali. Najiona mbali na najua like watu watasubscribe, nitafika mbali tu. That's what I can say. Najiona mbali.
As in, sasa tuseme plans zako, as in tuseme plans zako, matarajio, yani kama channel yako kugrow, unatarajia nini? It's like how to give back to the community ama nini yenye unatarajia channel yako isha grow?
Ikisha grow, like after isha grow, what I'll give back to the community.
Ama kuwa pia kuna time unaweza kuwa unaweza mambo na investment nini, yani chenye unaweza pendelea after your channel has grown.
Naweza taka kufungua entertainment zone. Watu wote wenye wako na talent, ni kuimba, comedy, kudance, anything. Naweza fungua shule kama hiyo for comedy.
Yaani kwa watu wenye wako na talent, tunapenda sana talent. Yeah. So that's what I can give back to the community. Ili mtu afanye kenye anapenda. Yeah. A free space for talent. That's it.
Alafu kuna somehow kuna huu mtaa mwenye unaishi, kuna somehow content creator yeyote mwenye unaweza kuwa unajua mwenye mnaweza work as a family ama mnaweza work as kama partnership, mnaweza saidiana kimawazo, how to gather contents?
Niko na rafiki mwenye amefanya story na media. Yeah, so yeye ndo huwa ananidirect sometimes kwa mavida zangu, na pia niko na marafiki wenye pia ni wasanii waimbaji wako na YouTube channels zao. So wao ndo huwa tunasaidiana vitu kama hizo.
Kwa huu muda wenye unaweza kuwa umejiingiza kwa content creation, is there any challenges zenye umeface, changamoto zozote zenye unaweza kuwa umeface kwa huu muda wenye umejiingiza kwa content creation?
Finding unajua ukitaka kushoot video mpaka uwe na simu na mpaka uwe na at least microphone ndo iweze kusikika. So kuanza like imekuwa ngumu juu hiyo microphone sina, unaona vitu kama hizo. Simu iko but saa hiyo microphone. Alafu yeah, that's hiyo tu. Hiyo ndo changamoto yenye nimeona so far.
Na contents kwako umeona content ziko fluent, unaweza pata kirahisi ama kwa sababu most of the time hapa Coast unaweza pata na mtu uone ko anaweza produce content nzuri though, lakini ukimfuatilizia ama ukimapproach inafika mahali anakuambia, "Ah, mimi sitaki kuonekana kwa video, sitaki kuonekana kwa YouTube channel, sitaki nini, sitaki kupigwa picha nini." Umeiface hii chochote?
So far hapana.
Bado.
Watu wenye nimekutana nao ni watu very welcoming. Bado sijapata, lakini najua changamoto kama hizo zikuaga. But so far hakuna yenye nimepata.
Alafu umejipanga nini kwa any challenges zenye zitakuwa zinatokezea kama hiyo?
Kukosa like ile mtu kukataa.
Yaani kuna mtu unafika mahali unapata huyu jamaa anaweza kuwa kuna content nzuri, unajaribu kuangalia venye unaweza tengeza naye hiyo content. Umejipanga vipi kumapproach watu kama hao sasa, kuapproach such people?
Mi naweza mwambia tu faida zenye atapata akikubali kuna ni kwa hiyo video. Kukua into that video, yeah, that is. Na kumconvince tu, ni kuconvince mtu. Unajua huwezi force mtu afanye kitu yenye hataki. So kuconvince mtu tu. Na mi najiamini kwa hiyo sekta. Najua naweza convince mtu. Yeah.
Ulituambia hapo awali kando na ulijiingiza kwa YouTube kama passion. Is there anything umeambiwa na mtu kuwa YouTube inalipa ukaamini?
Yeah.
Na nani?
Kwanza marafiki, yeah, na wenye wako na YouTube channel tayari. Yeah, waliniambia inalipa na nikaamini, mbona nisiamini? Na pia hata apart from malipo, mi pia ningependa like watu wanione YouTube. Unaona, ningependa watu waone content yangu. Unaoshaona? Yeah.
Alafu unaweza elezea nini vijana wenye wako pale nje? Kuna vijana kama maboys, kama boys wanakaa sana sana base, wanasema wanajivinjari, wanachonga mguka, wanafanya nini, lakini wako na time ya kutengeza contents the way pia wewe unaweza tamania kuwa na hiyo time, sababu unajua most of the time content creators though tuko na channels, YouTube channels, lakini inafika time inafika muda unanyimwa time, labda kwenda hustling nini. Unaweza elezea nini wale ma youths wenye ameketi tu pale kwa base, wana waste time yao pale, na wale madems kama venye huko mledi hivi, kuna madems wana waste time yao labda yaani kwenda kwa hizo starehe za anasa nini?
Mi naweza ambia hii maisha mtu ndo anachagua kenye anataka. Ushaona? Na hakuna mtu anafurahia kukua on the wrong side. Watu hufanya ndio, watu hufanya makosa, lakini hakuna mtu anafurahia. Najua regrets hukujanga baadaye. So kwa msee yoyote mwenye ako huko nje, mi ningeweza kukuadvise mazee, afadhali ujipatie shughuli. Si lazima ukuwe content creator kama mimi. Yeah, but afadhali ujipatie shughuli, at least usonge songe kwa life yako. There are more important things you can do. Sasa watu wengi wako hapa nje na hawajui kama wako na talent. Sasa it's good kama ujaribu kuventure, ujue wapi kuzuri unaweza kaa. Juu hakuna msee mwenye anaweza penda kukua involved into drugs. Ni watu hufanya ndio, but si kitu poa. Naweza tu wa advice Mjipatie tu shughuli. It's good kufanya kitu inakupatia do at least.
So guys, tulikuwa tuna vibes kiasi na Finny Hubs Entertainment. Kando na Finny Hubs Entertainment yenye iko hapa sasa yenye iko kwa YouTube channel, hata kuna nini yake nimepin hapo, unaweza kusha click hapo utaingia direct kwa channel yake. Kando na YouTube channel, is there any social media yenye watu wanaweza kupata?
Unaweza nipata Facebook kama Finny Noah, unaweza nipata Instagram kama finny.noah06, na unaweza nipata Twitter Finny Noah na Telegram pia.
TikTok nini, Twitter, oh, Twitter
Pia ni Finny Noah, TikTok pia ni Finny Noah. Yeah.
Sasa guys, unaweza ingia kwa channel yake hapo, nimepin hapo Finny Hubs Entertainment. Click the link there uingie ndani ya channel yake uone mazuri yenye atakuwa ametuuploadia hapo. Please usisahau ku like, subscribe na kushare kwa marafiki zetu ili this channel to grow, to grow, to grow, to grow. Sasa yuko na almost 200 subscribers. Nataka nikirudi hapa awe ako na almost 500 subscribers. So guys, and remember, don't forget to subscribe to this channel, turn on the notification bell and share the video. So let us meet in the next video. Bye bye.